While at Kobujoi Aldai constituency during the launch of the Wezesha Mama initiative, the leaders have dismissed President Ruto's political opponents, accusing them of preaching divisive politics.
Ako na wivu, ako na bitterness. Huyo mzee, naomba wazee wa kwetu waende waongee na yeye.
Hao watu ambao wanasema one term, tunasema one more term, tunasema two terms, ndio?
Uasin Gishu Women Rep Gladys Boss Shollei was among the leaders who argue for the president's success. According to them, President Ruto has no competitor in the 2027 presidential race, as they believe he will easily be re-elected.
Hata kama sikupigia William Samoei Ruto kura 2022, 2027 ako na kura yangu.
Hakuna kiongozi yeyote hako na nafasi ya kujifunika na upumbavu ya kujiita Mlima Kenya ndio aweze kutuongelesha siasa za ukabila na siasa za ubinafsi. Hiyo pepo ashindwe kabisa katika jina la.
Furthermore, they took a swipe at former Deputy President Rigathi Gachagua, urging him to stop inciting Kenyans against the government,
Na mimi nasema hivi, William Ruto akae kidete, hafanye kazi. Tumeamua ni teni bila break.
particularly regarding his remarks that President Ruto has promoted tribalism by favoring certain regions in government appointments, especially in the security sector. Electin Odera, K24TV.